Ya, karibu tena katika chaneli yangu Dominick Bugerula. Ni Mtanzania halisi. Nipende kukaribisha tena katika kitu kingine. Tazungumzia kitu kimoja kinaitwa UTI. Jamani, UTI inasumbua sana. Unapofika kwenye chaneli hii hapa, tizama video mbalimbali, subscribe, ya comment, uliza swali uliza swali, alafu vile vile achilia like yako pale. Yes, utakuwa umefanya kitu kimoja amazing sana. Najaribu tu kuwa ninafanya vitu hivi sababu ni vitu vya kiafya zaidi. Afya ni nzuri, afya ni mtaji. You can do a lot of things kwa sababu uko na afya njema internally and externally, yani ndani na nje. Nataka nizungumzie, huwa nabei sana kwa wamama. Jamani, wamama wana mambo mengi mno mno kuliko wanaume. Leo nitazungumzia UTI, lakini nitabase sana kwa wamama kwa sababu wamama they have a lot of complication. Unaposema UTI, hiki ni kifupisho, sawa? UTI huwa tunaita urinary tract infection. Ni infection, maana yake ni uchafu ambao umo kwenye tunasema kwamba zile tract, maana yake ni ule mrija fulani ambao ndani yake kuna uchafu. Kwa hiyo mkojo unakuwa una shida. Unaona? Unaposema urinary tract infection, hii tunasema kwamba is an infection in any part of the urinary system. The urinary system includes the kidney, ureters, bladder and urethra. Hizi ndio baadhi ya part za kwenye upande wa mkojo. Yaani unapozungumzia mfumo wa mkojo tunaita urinary system. Tunazungumzia kidney, yani figo. Tunazungumzia ureter, ule mrija ambao unaitwa ureter. Alafu tunazungumzia bladder, yani kibofu cha mkojo. Alafu tunazungumzia urethra. Kwa hivi ni vitu muhimu sana ambavyo vinaweza vikawa affected, vikawa na nini, na infections. Kwa hiyo tunazungumzia infection, uchafu. Ndio maana huwa tunapima mkojo. Tunaupima mkojo kwa sababu mkojo una vitu vingi, large of molecules, vitu ambavyo ni tunaita nini, tunaita macro organism, wale zile large organism, au tunaweza tukasema kwamba ni vitu ambavyo ni vingi ambavyo vimo mle. Most infections involve the lower urinary tract, the bladder and the urethra. Women are at a greater risk of developing a UTI than a man. If an infection is limited to the bladder, it can be painful and annoying, but serious health problem can result if a UTI spreads to the kidney. Hapo ndio ujue kumbe kuna kizaazaa hatari mno. UTI huwa inatokea mara nyingi kwa wamama, mabinti, wamama, yani tunazungumzia female in general, kawe kabinti awe mama, yani rika, lakini tunazungumzia wanawake. Wanawake wako kwenye riski kubwa ya kuwa na UTI kuliko wanaume au kuliko vijana. Tuangalie dalili au huwa tunaita symptoms. Urinary tract infections don't always cause symptoms. When they do, they may include 1.
A strong urge of what? A strong urge to urinate that doesn't go away. Unapoenda kukojoa unahisi maumivu makali mno, yaani unaweza ukalia. Yani muulize mama mwenye hii kitu, UTI ni mbaya. Kuna kuwepo na a burning feeling when urinating, kama vile unaungua, eh? Kama vile unaungua, lakini sio kuungua, yani kama vile unaungua, yani unapokuwa unakojoa unakaa vile unaunguzwa na kitu fulani, alafu unahisi kukojoa, lakini sasa kukojoa kwenyewe sasa ndio shughuli iko hapo. Chronic hiyo, yani hiyo ni chronic UTI. We chezea UTI wewe ni hatari. Urinating often and passing small what amount of urine. Yani wewe mtu anatend kuurinate, yani yeye anahisi kukojoa kabisa, unahisi kukojoa, lakini sasa tena kuhisi kukojoa mara kwa mara, lakini sasa kinatoka kitone kidogo kidogo sana cha mkojo. Urine that looks cloud. Unajua mawingu guys, unajua mawingu eh? Sasa mkojo unaonekana kama hivyo, mawingu mawingu fulani hivi, yani kama vile mawingu. Urine that appear red, mkojo unaonekana kama nini? Kama rangi ya nyekundu. Mkojo unaoonekana kama bright bright, mkojo unaoonekana kama pink. Hiyo ni color hizo, tunaongelea color za mkojo hapo, au cola colored, sign of blood in the urine. Sasa tunaanza kuashiria sasa viashiria kama nini? Kama damu, Kama damu mkojo huo, ujue kwamba huyo mtu ni hatari sana, hatari mno, na anaumia hatari. Strong smell urine, kuna kwepo na harufu mbaya, harufu yani harufu wewe. Kuna kwepo na pelvic pain, yani maumivu ya kwenye nyonga hatari. Sasa yani ainami, yani apige hata deki, apige deki. Hiyo tunaita nini? Pelvic pain, ya maumivu makali sana kwenye nyonga. In the woman, especially in the center of the pelvic what and around the area of the pubic bone. Sehemu zenye pubic bone, maeneo hayo yani mzunguko hapo kwenye kiuno hapo. Ukimwambia hata akatike hawezi kukatika kwa sababu anaumia maumivu kali. Ile kukata kiuno. Lakini tutaangalia types of urinary tract infections. Types of urinary tract infections. Tutaangalia aina za UTI. Each types of UTI may result in a move specific system symptoms. Sorry, move to results in more specific what? Symptoms. The symptoms depends on which part of the urinary tract infections. I say, hapa naongea kwa msisitizo kwa sababu yani ni kwamba hizi aina za urinary tract infections zimekuwa based kwenye zile sehemu ambazo nilizitaja awali, lakini kila sehemu ambayo nilitaja inakuwa na nini? Inakuwa na sign and symptoms zake. Niliongelea kitu kinaitwa kidney, yani figo. Niliongelea kitu kinaitwa ureter, nikaongelea kitu kinaitwa bladder na nikaongelea kitu kinaitwa urethra. Sasa hizi huwa zinakuwa affected hizo organ, yani hizo part Za sehemu ya mfumo wa mkojo. Tukianza na kidney yenyewe, hebu tuanze na figo. Hapo huwa kuna sign and symptoms. Kwa mfano hapa sasa kwenye kidney huwa kuna sign kadhaa, sign and symptoms. Yaani dalili hizi ni kwamba kuna kuwepo na back or side pain, alafu kuna kuwepo na high fever, high fever, homa kali, homa kali, alafu mgongoni na sehemu zingine za nini za kiuno zinauma, shaking and chills, yani shake, yani kule shaking pamoja na chills, kutetemeka hivi. Ya jamani, UTI ni mbaya, UTI ni mbaya, ni mbaya guys. Kuna kuwepo na nausea, unahisi kama vile una kichefuchefu, alafu kuna kuendelea na vomiting ya hatari, unakuwa unahisi kutapika, alafu na kutapika kwenyewe. Ebana, noma. Another thing, bladder. Bladder, hizi sign and symptoms za kwenye upande wa bladder, yani kwenye kibofu cha mkojo, huwa kuna kuwepo na pelvic pressure, kuna kuwepo na lower belly discomfort, kuna kuwepo na frequent painful tunaita reactions, alafu kuna kuwepo na blood in urine. Kwa hiyo kibofu kinakuwa na infections ambazo zinaambatana na blood. Yaani hiyo ni UTI sugu guys, hatari sana. Urethra ya mwisho ambayo ni part ya mwisho hapa, tunakuwepo na burning with what? With urination, with urination what? Alafu kuna kuwepo na discharge, ule uteute fulani. Yaani urethra sasa, urethra inatoa discharge, na hiyo discharge inaambatana nini? Na harufu. Hivi shida ni nini? What are the causes? Hivi nini shida? Shida woga ni nini hasa shida? UTI typically occur when bacteria enter the urinary tract through what? Through the urethra and they begin to spread in the bladder. The urinary system is designed to keep out of bacteria. Hiyo tu ndio purpose. Lakini sasa the defenses sometimes fail. Defense, zile kinga za mwili wako wewe zinashindwa sasa kupigana na hiyo hali, inashindwa. When that happens, bacteria may take hold and grow into a full blown infection in the urinary tract, kwenye zile sehemu, kwenye ule mrija ule wa mkojo. Hivyo basi, the most common urinary tract infections occur mainly in women and affected the bladder and what? In the urethra. Ndio maana sasa wanashambulia kibofu cha mkojo pamoja wanashambulia na ile urethra, ule mrija ambao mkojo unatokea. Na kuna kitu kingine, kuna kuwepo na infections of the bladder. Sasa basi, unaweza ukatumia hii kitu hii, hii kitu hii, hii kitu hii, ya, hii kitu hii, hii kitu hii, hii kitu hii inaweza ikasaidia sana. Hii kitu inasaidiaga sana sana sana. Hii kitu inaitwa Azuma. Yes, Azuma. Azuma inaweza ikasaidia sana. Vidonge 6, alafu sambamba na injection ya kuna kuwepo na injection, kuna kuwepo na injection, kuna kuwepo na injection. Hii kitu hii huwa ni nzuri sana. Hii kitu hii nzuri sana hii. Hii ni injection. Ukishindwa hii kuitumia, utatumia injection. Powersafe siku 5, alafu baada ya hapo, hiyo ni kwa wale ambao UTI yoga ina namba, UTI ina namba, ina namba, ina namba. Kwa hiyo kuna kopo na idadi, tutaangalia idadi ambazo zimepatikana pale, idadi ambazo zipo Utaona. Mungu abariki sana, abariki sana, abariki sana, abariki sana. Asanteni sana guys, Mungu abariki. Tutakutana another topic, tukiwa tunaongelea UTI. Asanteni sana, Mungu abariki. Subscribe, comment and like my channel Dominick Bugerula.